Naam, ndugu yetu, moja ya majani ambayo ni muhimu sana kwa mfugaji wa kuku ni pamoja na majani haya ya mwembe. Majani haya sio mageni sana kwa sababu yanapatikana kwenye mazingira ya watu wengi sana ambayo yanayotuzunguka. Sasa majani haya kwa nini? Kwa sababu yana faida kubwa sana. Kuna faida zaidi ya 10 kutokana na majani haya tu endapo kama kuku wako watakula. Leo tuende tukaone faida hizi ambazo wewe kama mfugaji utatakiwa kuzifahamu, lakini tutakuja kuona vile vile namna gani ya kuweza kuandaa majani haya kama kinga, kama tiba, na ni tiba kwa magonjwa yapi. Faida zote hizi na namna yote hii ya kuandaa majani haya katika kutumia kwa ajili ya kuwapa kuku wako tutaenda kuona katika somo la leo. Karibu ndugu yetu, hii ni Agalus Online TV. Na ndugu yetu, kama kuku ana matatizo ya homa ya matumbo, hapa tunazungumzia typhoid. Majani haya ni tiba nzuri sana sana. Lakini vile vile kama kuku ana tatizo la kinga mwilini mwake, ndugu yetu, kuku anayekula majani haya uwezo wake wa kuhimili magonjwa au kupambana na magonjwa unakuwa mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu majani haya yana uwezo kuongeza kinga katika mwili wa kuku kwa kiasi kikubwa sana. Magonjwa kama ya kideri au mdondo, yani ile Newcastle kwa kuku, yanaweza yakazuilika au yakakingwa kupitia tu majani haya ya kideri. Pamoja na faida hizo, ndugu yetu, majani haya yana uwezo mkubwa sana kuzuia au kuondoa baadhi ya sumu ambazo zinapatikana kwenye mwili wa kuku. Sasa majani haya yana uwezo mkubwa sana kupambana na sumu mbalimbali katika mwili wa kuku, na hii inapelekea kuku kuwa na afya njema, na kwa sababu sumu zinapokuwa nyingi zaidi kwenye mwili wa kuku, baadaye kuku anaweza akapatwa na magonjwa mbalimbali ambayo magonjwa haya yanakuwa ni hatari sana kwa afya yake. Kwa hiyo sumu zinaweza zikaondolewa kupitia tu majani haya, kwa sababu yana uwezo mkubwa sana wa kupambana na hizo sumu mbalimbali. Lakini majani haya yana uwezo mkubwa sana wa kuongeza uzito kwa kuku. Kuku ambaye anakula majani haya au aliyelishwa majani haya ya mwembe, ndugu yetu, uwezo wake wa kuongezeka uzito unakuwa mkubwa zaidi kuliko yule kuku ambaye hakulishwa. Kuna nyuzinyuzi nyingi sana zinapatikana katika majani haya ya mwembe, na hizi nyuzinyuzi zinasaidia sana sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kuku anapokula majani haya au anapolishwa majani haya ya mwembe, hizi nyuzinyuzi zinamsaidia huyu kuku katika mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula, na anakuwa na furaha. Kuku anakuwa na afya njema kwa sababu mmeng'enyo wa chakula au tumbo lake linakuwa katika hali nzuri sana wa usagaji wa chakula. Yetu kama yote haya yatafanyika, afya njema ya kuku itakuwepo nzuri, basi hata ukuaji wa kuku utakuwa unaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuku anayeshambuliwa na magonjwa ambaye afya yake sio nzuri, basi hata ukuaji wake nao vile vile utakuwa dhaifu sana. Kwa hiyo majani haya ya mwembe yatasaidia vile vile katika ukuaji wa kuku kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hata ubora wa mayai unakuwa mzuri sana. Yaani yai linakuwa kubwa, rangi ya yai linakuwa yani kile kiini chake kinakuwa cha njano vizuri. Lakini hata ugumu wa yai, hapa nazungumzia ile gamba la nje la yai linakuwa imara sana, kwa sababu majani haya yana viinilishe vingi sana au yana madini mengi sana ambayo madini haya ni muhimu sana katika utengenezaji wa yai. Majani haya ndugu yetu vile vile yana uwezo mkubwa sana kupambana na bakteria ambao ni hatari sana katika mwili wa kuku, bakteria ambao wanasababisha magonjwa mbalimbali kwenye mwili wa kuku. Na ndugu yetu, majani ya mwembe pia yanasaidia kama tiba kwa ajili ya mafua kwa kuku. Kuna kipindi majani haya yanatumika kama kinga, kuna kipindi ambapo majani haya yanatumika kama tiba kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Namna gani ambapo majani haya yanatumika kama kinga na namna gani yatatumika kama tiba? Na hapa itategemea namna gani utakavyoweza kuandaa majani haya, na njia zote hizo au namna zote zinaandaliwa tofauti kama tiba na kama kinga. Kwa hiyo tutaenda kujifunza ni namna gani utakavyoweza kuandaa majani haya yatumike kama kinga na namna gani utakavyoweza kuandaa majani haya yatumike kama tiba. Tiba magonjwa gani kama hayo tuliyoweza kuyaona hapo, kama vile homa ya matumbo yani typhoid, lakini vile vile tiba kwa ajili ya mafua, na vile vile namna gani itakaweza kutumika kama kinga kwa ajili ya kideri. Vile vile tutaenda kuona namna gani kuweza kuandaa majani haya, na hii itakuwa somo katika video itakayofuata. Tunakuomba uendelee kubaki kwenye chaneli hii hii, na kama ulikuwa bado hujasubscribe basi tunakuomba ufanye hivyo. Lakini kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili kuhusiana na majani ya mwembe, basi tunaomba utuandikie hapo swali lako na sisi tutakujibu. Jinsi gani ya kuweza kuandaa majani haya, tumesema hilo ni somo litakalofuata mara tu baada ya video hii. Tukutane katika wiki ijayo katika somo linalofuata, namna gani ya kuweza kuandaa majani haya kwa ajili ya kuwalisha kuku wako.